Umetutendea mengi tuyajuayo na tusiyoyajua. Asante kwa Roho wako Mtakatifu uliyetupa katika Yesu Kristo. Kwa huyo tunapata kuyajua hata yale yaliyofichika. Naomba sasa, Bwana, uwe pamoja nasi ukitusaidia tuweze kupokea na kubeba lile unataka tulipate saa hizi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Zaburi ya kwanza, huo mstari wa kwanza na kuendelea, anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Nataka lile neno asiyekwenda. Alafu mstari wa pili, wala kuketi barazani kwa wenye mzaha. Anasema hiyo sheria ndio inampendeza na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Alafu anataja atakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza habari ya kusimama, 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 kusimama. Na nikutafakarishe tu ya kwamba Biblia ikizungumza habari ya kusimama inazungumza habari ya nafsi yako.
Sidhani kama zinaendana na hiyo ile
Maana neno kusimama kwa uelewa tulionao katika mwili, tunajua huwa tunasimama kwa kutumia miguu, na neno miguu sehemu mbalimbali katika Biblia inatajwa kama nafsi. Kwa hiyo Biblia ikisema kusimama, inajaribu kutueleza tuwe na uwezo wa kutumia nafsi kusimama katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na uwezo wa kusimama kwa kutumia nafsi katika ulimwengu wa roho.
zile sehemu ya kwanza
Katika maisha tunayoishi, tunajua ya kwamba tuna vita, na vita tulionayo wengi huwa tunajua tunapambana na nani, na huwa tumekariri tunapambana na shetani, lakini wako maadui tofauti tofauti.
naona.
Adui wa kwanza ni mwili au miili yetu. Miili yetu katika kitabu cha Petro tunaambiwa ya kwamba huwa inapambana na nafsi zetu. Kuna tamaa ziko kwenye miili zinapambana na nafsi zetu. Hivyo kuna muda inatakiwa ukae kupigana na tamaa zitokazo kwenye mwili, kama umeshindwa kuzishughulikia ziondoke. Lakini pia tunajua adui yetu mwingine ni ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu ni adui mwingine na shetani ni adui, lakini Biblia inatuambia ya kwamba Yesu Kristo alienda kule kuzimu akamnyang'anya shetani silaha zote. Alimnyang'anya silaha, akachukua na vitu vingine. Na Biblia inatuambia alipomaliza kufanya hiyo kazi, Yesu alitukabidhi sisi. Anasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za shetani. Kwa picha hiyo utagundua ya kwamba mamlaka yote ya shetani iko chini ya miguu yetu au tumekanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kipengele cha kusimama ni muhimu, ukajua kiutendaji kusimama maana yake nini. Kama mamlaka ya shetani iko chini ya miguu yako na hujui ya kwamba umekanyaga, unaweza ukawa hujui umesimama juu ya nini. Na Biblia inataja mambo mbalimbali ambayo katika hayo tumesimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema tu tunazungumzia kusimama, lakini kwa kutumia nafsi. Nafsi, ukienda kwenye maandiko ya Biblia au kwenye neno la Mungu, ni kitu kikubwa na kipana, lakini kimsingi imegawanyika kwenye nia, kwenye hisia na kwenye eneo la utashi. Kwenye eneo la nia kuna mambo matatu manne hapo. Ziko akili zetu, yako mawazo hapo, ziko fikra, iko kumbukumbu. Kwenye eneo la nia au mind, kuna akili, kuna mawazo, kuna fikra au imagination na kumbukumbu. Na kwenye eneo la hisia, ziko hisia zinazotoka kwako kwenda kwa mtu au kwa kitu, Lakini pia kuna eneo la wewe kuwa na uwezo wa kupokea hisia kutoka kwa mtu. Kama mtu anakuchukia, utajua tu anakuchukia. Kujua kwamba mtu anakuchukia, huo ni uwezo ulionao wa kupokea hisia za namna mbalimbali. Lakini pia kuna eneo wanaita la desire au tamaa, ni zile ambazo kama makusudi, kama mavitu unavyovitaka kuvipata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna eneo ambalo linaingiza hisia kutoka kwenye viungo vya ufahamu vya mwili. Kwa hiyo kuna kama makundi manne. Hilo kundi la zinazotoka kwako kwenda kwa sehemu nyingine tunaziita affections. Unajikuta unapenda watu, unapenda vitu, unapenda michezo, na zile za feelings, za kufeel, za kupokea wewe ni desires, na zile zinatoka kwenye senses. Kwa hiyo ni eneo la hisia. Lakini pia kuna eneo la utashi au will ya mtu, na lenyewe lina mambo ya vipaumbele, mambo ya machaguo na mambo mengine. Kwa hiyo kwenye hilo eneo la nafsi ukilifahamu vizuri kwa mgawanyo huo, Biblia ikizungumza kwenye habari ya kusimama, utapata picha vizuri na unaweza ukafanya hicho kitendo kimkakati au kimatendo au ukaishi kwa kujua kwamba kusimama maana yake nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hiyo Zaburi ya kwanza niliyokusemea, wanataja habari za kuketi, kusimama na kutembea. Na hivyo ni vitu ambavyo vinafanywa katika nafsi ya mtu: kuketi, kusimama na kutembea. Na ni muhimu ukajua hayo mambo unaweza ukayafanyaje katika nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona inanijia haraka hapa Warumi 8 mstari wa 5. Hebu nisomee Warumi 8 mstari wa 5 na wa 6. Ni muhimu ukajua hayo mambo katika nafsi yako unayafanyaje. Na mimi nataka kukueleza tu kipengele cha namna ya kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Inasemaje walimu?
Warumi 8 mstari wa 5 na 6, neno la Mungu linasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Ukiangalia huo mstari kuna neno kufikiri na kuna neno kufuata. Hilo neno kufuata linaonyesha kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Na unatembea kwa utaratibu wa kufikiria. Ukiwa unafikiria habari za mwilini, maanake unatembea kuelekea mwilini, na ukiwa unafikiria habari za rohoni, maanake unatembea kuelekea rohoni. Kwa hiyo ni kipengele ambacho kinakuonyesha hapo kwenye nafsi kuna utaratibu wa kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ameonyesha tu kwa sehemu namna ya kutembea, lakini mimi nitakuzungumza na wewe habari ya kusimama. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa picha rahisi, kusimama, tunajua tunatumia miguu. Kuna eneo ambalo mtu amesimama. Unaweza kuwa umesimama kwenye ardhi, umesimama kwenye jiwe, umesimama kwenye mti, umesimama kwenye kiti. Hayo maeneo ambayo umesimamia, hicho kisimamio kiroho, yako mambo ambayo inataja kwamba umesimamia hapa, umesimamia hapa, umesimamia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni muhimu ukapata picha ya kujua sehemu uliyosimamia sawa sawa na kitu unachokifanya. Kama unapigana na shetani, lazima ujue umesimama juu ya nini. Kama unaongea na Mungu, lazima ujue umesimama wapi. Na kama unapambana na nafsi yako au unazungumza na mwenzio au unashusha hata hoja kama ninavyofanya, lazima ujue umesimama wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako manabii mbalimbali kwenye Biblia ambao walikuwa wanaambiwa simama, nataka kusema na wewe. Yaani kabla hajasema anataka asimame. Haleluya. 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 Asubuhi tulitazama Amplified, ule mstari wa Efeso 6:13, wa Efeso 6:13. Kuna neno la Kiingereza wametumia, nafikiri kwenye Biblia King James wanasema stand your ground. Stand your ground. Kwa hiyo uchukue kama maneno mawili, kuna stand alafu na ground. Sasa ile ground ndicho ambacho unasimamia. Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza ukawa unasimamia haki ya Mungu au unasimamia nafasi ulionayo au unasimamia vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia viko vingi, na angalau uweze kujua vitu vichache vya kukusaidia kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, matendo mengi ya kwenye mwili ambayo tumezoea kuyafanya ni lazima pia kuanza kuyatazama kiroho, kwa sababu kama kutembea tu tunatembea kwa jinsi ya kimwili, lakini ni jambo ambalo linaweza likafanyika katika roho. Vivyo hivyo, yako matendo mengi katika Biblia ambayo yanafanywa kimwili, lakini yana thamani za kiroho na yanaweza yakatumiwa kufanya baadhi ya vitu au mambo mengine kwenye maisha yetu. Hebu nisomee ile Mwanzo 24. Ukiangalia Mwanzo 24 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mwanzo 24 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Mwanzo 24 kuanzia mstari wa kwanza inasema, basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali uutie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbinguni na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao.
Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni agano. Hilo ni agano ambalo Ibrahimu alimfunga mfanyakazi wake, na nataka utazame tu, alitumia mkono na paja. Alitumia mkono na paja. Na ukiangalia vizuri hiyo mistari ukajaribu kuitenda kimwili, utakuja kugundua kuna maneno mengine hayaeleweki vizuri. Aliposema uutie mkono, hilo neno kutia ni lazima kuwe kuna ndani, lazima kuna eneo la kutumbukiza. Bwana Yesu asifiwe. Na aliposema chini ya paja, utakuja kugundua ukiwa umekaa chini ya paja ni sehemu nyingine, na ukiwa umesimama chini ya paja ni sehemu nyingine. Kwa hiyo ni ngumu kuloketi, weka chini ya paja uweke wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikuta vitu vya namna hiyo, jaribu kubadilisha mawazo, ujue hili ni tendo la kimwili, lakini lina maana ya kiroho. Haleluya. Mkono na paja vina mambo yake, vinaweza vikahusika kwenye maneno vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na pia wakati nazungumza asubuhi nilisema mambo ya kiroho mtu akitaka kukufanyia sio lazima aseme kwa sauti ya kusikilikana, aseme unasikia wewe. Yeye anatakiwa ayaseme tu kwa utaratibu wa kiroho ili hayo maneno ya kushughulikie wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nitoa mfano wa Elia ambaye aliwaambia wale jamaa tukashindane kwenye kutoa sadaka, yule Mungu atakayejibu kwa moto atakuwa ndiye Mungu. Wakaishia hapo. Ile habari ya kwamba asipojibu nitawachinja, Elia hakuisema, ilikaa ndani yake. Na walipoenda kutoa sadaka, Mungu wa wale wenzie hakujibu. Na unaona Elia anaongeza sharti lingine, anasema kamateni hao manabii asikimbie hata mmoja. Lakini kwenye makubaliano hakusema kama asipojibu atawachinja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kwamba lile halikusemwa, lilisemwa wakati anaongea yale maneno, lilikuwepo kwenye yale makubaliano. Ile tu kwamba hakulisema sio kwamba alikuwepo, lilikuwepo. Nikamwambia ndivyo tunavyoishi sasa hivi kwenye zile hela za vikoba mnazochukua. Ile kwamba umeenda kukopa, usije ukazani hiyo hela ina neno hilo hilo tu umeenda kukopa, lakini mwenzio kuna neno lingine anawekea nyuma yake, unajikuta unashindwa kulipa na unakuwa kama kitega uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hela zinakuwa uwezo, viko vitu vina uwezo wa kushika neno. Paja lina uwezo wa kukamata neno. Kwenye Biblia unakuta wanasema funga upanga kwenye paja. Upanga ni neno, kwa hiyo paja linaweza likakamata neno, vivyo hivyo na mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo sihitaji kuja nikakwambia nataka kukufunga agano kupitia paja lako. Naweza nikaja nikashika paja nikaweka neno au nikakufunga kwa kifungo. Haleluya. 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 Kwa hiyo matendo yote ya namna hiyo kuyatazama.
Imefanywa kwa huyo mzee kwenye Biblia, na pia Yusufu naye na baba yake waliapiana kwa utaratibu huo. Lakini tazama kwa picha ya kiwakilishi zaidi na matendo ya kwenye mwili, jaribu kuyatafsiri kiroho mara zote, kwa sababu huwezi kujua anayekufanyia anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshuhudia mtu akiwa amewekewa shida, alikuwa ni mama. Alikuja mtu akamshika mikono yake miwili kwenye paja, alafu baada hapo akaanza kutoka damu zisizokuwa za damu na stop. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo ni maarifa ya ufalme wa giza wanayo, wanajua paja linabeba neno. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa hebu nenda kwenye Daniel, tulienda Daniel 1, Danieli 1 kuanzia mstari wa 3. Daniel sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3.
Daniel sura ya kwanza kuanzia mstari wa
Subiri kidogo, nenda Zaburi, nenda Zaburi. Naona Roho Mtakatifu ananirekebisha. Nenda Zaburi ya 36 mstari wa 4. Naona kuna picha haijakaa vizuri. Nimesema kuna sehemu uliyosimamia, alafu kuna mguu uliotumia kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Kile ulichosimamia inaweza ikawa ni ahadi ya Mungu, inaweza ikawa ni nafasi, na kuna vitu vingine kwenye Biblia vingi ambavyo unaweza ukasimama juu yake ili ufanye mambo ya kiroho, lakini utagundua huwa kuna nyayo na uliposimamia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizo nyayo kiroho huwa ni eneo la mawazo kwenye nafsi. Hebu soma hiyo Zaburi ya 36 mstari wa 4.
Zaburi ya 36 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, huwaza maovu kitandani pake,
Huwaza maovu kitandani,
hujiweka katika njia mbaya.
hujiweka katika njia mbaya. Nilikuwa nataka hiyo hiyo. Unapowaza kuna sehemu unasimama, unapowaza kuna sehemu unajiweka. Kwa hiyo kitendo cha kuwaza ni contact kati ya unachokiwaza na wewe, na lile wazo unaloliwaza ni sehemu uliyosimamia au sehemu uliyojiweka. Haleluya, haleluya, haleluya. Alafu huwa linakuja wazo, unaanza kulifikiria. Ukianza kulifikiria, maanake unatembea. Ukianza kuanalyze hilo wazo, unatembea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja kufundisha siku nyingine kuketi. Kuketi pia, kiungo kinachotumia kuketi kinakuwa in contact na kiti. Sasa usiangalie kiti hicho cha plastiki, fikiria kiti cha enzi. Ukiwa in contact na kiti cha enzi, kuna connection ya vitu vya kwenye kiti kuja kwako kupitia kiungo kilichogusana nacho. Haleluya, haleluya, haleluya. Aya, twende kwenye Daniel sura ya kwanza anzia mstari wa 3. Daniel sura ya kwanza mstari wa 3. Hakikisha unapata ufahamu. Haya ni mambo yanakuhitaji peke yako, inatakiwa uwe na uwezo wa kusimama. Kumbuka Yesu Kristo alimnyang'anya shetani kila kitu. Kwa hiyo shetani hanaga silaha. Shetani hanaga silaha. Silaha zote za shetani tumepewa sisi. Anasema tumewekewa miguuni. Tunakanyaga nge, tunakanyaga nyoka, tunakanyaga nguvu za shetani. Kuna namna fulani shetani huwa analeta mawazo ya uongo ili utumie zile silaha kujiumiza wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi, kuna namna fulani shetani huwa anajua kukufanya utumie mawazo yako mwenyewe kuchukua silaha ulizopewa na Mungu kujiumiza wewe mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Ndipo Biblia zinapotuambia, na utagundua wanapotumia maneno ya strategies au decepts, sio silaha. Strategies ndizo anazotumia shetani na uongo, kwamba anakushawishi uwaze mawazo yatakayokutandika mwenyewe. Ni kama mtu amekupa kisu, umeshika, anakwambia jichome kwenye paja ufi, jichome tumboni haufi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ndio unafanya kazi ya kujichoma kwa kutumia mawazo, fikra au kwa kutumia nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Inasemaje?
Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, Wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Endelea. Tulia, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Sasa kuna mambo ameanza kuyataja nyuma. Ametaja hizo sifa, utagundua hizo sifa zinampa uwezo wa kusimama kwenye jumba la mfalme. Endelea kidogo.
Anaendelea kusema, tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagiza posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
Umeona hiyo? Ili wasimame mbele ya mfalme. Ukisoma hizo sura utagundua ile listi ya kwanza kuna vitu vinawapa uwezo wa kusimama kwenye jumba la mfalme. Alafu kuna listi ya pili, kuna vitu vinawapa uwezo wa kusimama mbele ya mfalme. Vivyo hivyo kwa Mungu, kuna vitu vinakuwezesha kusimama kwenye nyumba ya Mungu au kanisani, na kuna vitu vinakuwezesha kusimama kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine ni kwamba hivyo ni vikanyagio, ni visimamio, huna uwezo kusimama. Haleluya. Haleluya. Hivyo vimetajwa ni vya huyo mfalme mwingine, lakini mfalme Mungu naye kuna vitu vyake anavihitaji kwa utaratibu huo huo, ili uweze kusimama kwenye jumba lake na uweze kusimama mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia la muhimu kabisa ni kujua kanuni, unasimamaje, lakini vitu vya kutumia kusimama maeneo tofauti tofauti viko vingi. Kwa mfano, utatafuta mwenyewe namna ya kusimama kanisani kwa picha hii, viko vingi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa picha hiyo viko vitu vya kuweza kusimama mbele ya Mungu. Utagundua Ibrahimu wakati amejiwa na wale watu watatu ambao walienda kuitandika ile Sodoma, mwisho kule anasema alikuwa akisimama mbele za Mungu. Kwa hiyo unapata picha alikuwa anasimamaje mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni mojawapo ya maeneo ambayo Biblia inakuonyesha unasimamaje mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaambiwa kuna kusimama ndani ya imani. Haleluya. Kuna kusimama ndani ya imani au kusimama katika Bwana. Nenda Wafilipi 4 mstari wa kwanza. Wafilipi 4 mstari wa kwanza.
Kitabu
Maeneo ambayo unaweza ukasimama ni vitu vinatakiwa kufahamu. Bila kujua namna hiyo, uwe na uhakika kuna maeneo utashindwa. Ni kanuni ambayo inahusu masuala ya imani. Unapotaka kupambana kiimani, lazima uwe unajua unasimamaje au unasimamia nini. Wafilipi 1 inasemaje?
Wafilipi 4:1, neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninawaonea shauku, furaha yangu na taji yangu, hivyo simameni imara katika Bwana.
Unaona, simameni imara katika Bwana. Hiyo katika Bwana ni eneo ambalo unaweza kusimama. Kwa hiyo kazi yako kujua katika Bwana wapi ni wapi, ni kisimamio ambacho utakuwa usimame imara. Haleluya, haleluya, haleluya. Yako maeneo mengi. Hebu nenda katazame pia hiyo hiyo Wafilipi 1:27. Wafilipi hiyo 1:27 inasemaje?
Wafilipi 1 mstari wa 27, neno la Mungu linasema, lakini mwenendo wenu na uwe kama inipasavyo Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kwa maana mnasimama imara katika roho moja.
Unaona, nasimama imara katika roho moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kisimamio amekitaja. Haleluya. Lakini kuna kusimama katika neema, kuna kusimama katika imani. Sasa haya ni maeneo yanayotajwa kwa Mungu, wanakuonyesha visimamio. Lakini msingi wa kusimama kwenye hivyo visimamio, la kwanza kabisa ujue unatumia nyayo, unatumia mawazo. Hizo nyayo ni mawazo. Lakini pia kuna nafasi. Haleluya, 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 haleluya. Lakini pia kuna nafasi kama kisimamio, na hilo ndio eneo ambalo niite tu ni hatari na linaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza ukasema nasimama kama kuhani, au nasimama kama nabii, au nasimama kama mtume, au nasimama kama kondoo. Unapotaja hayo maneno unajaribu kuonyesha kisimamio unachokitumia wakati unafanya unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako wengi walikuwa wanasema kama nisimamavyo mbele yako, na ukimfuatilia unakuta alikuwa ni nabii au kuhani. Unajaribu kusema natumia kisimamio cha nafasi yangu kufanya ninayofanya. Haleluya. Haleluya. Lakini pia kuna kusimama katikati ya watu. Ukimfuatilia Paulo kwenye ajali yake ya meli wakati inawasumbua ile, anasema alisimama kati yao. Sasa kwenye kundi lolote kuna kati. Hiyo kati huwa ni kisimamio, na unaweza ukatumia hicho kisimamio kufanya mambo yako. Haleluya. Haleluya. Ukiwa hujui, hujui, na ukiwa unajua, unajua. Kama nisimamapo. Kwa hiyo unaweza kusimama katikati ya watu, unaweza ukasimama kwenye nafasi yako yeyote ulionayo katika Kristo Yesu kwenye ulimwengu wa roho, kufanya mambo katika ulimwengu huu wa mwili. La msingi ujue tu unasimamaje na kisimamio hicho ukijue vizuri. Haleluya. Hebu tazama Esther 5 mstari wa kwanza. Esther 5 mstari wa kwanza. Esther 5 mstari wa kwanza. Tufupishe, tusiende sana, tuyapate ya msingi vitu, lakini la msingi kabisa, hakikisha umepata huu mtaji, kwa sababu kuna ishu nyingi kwenye maisha yako ambazo zinataka uwe na subira. Swala la kuwa na subira na kuwa na uvumilivu ni lazima unajua tekniki ya kusimama, unajua kisimamio kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe na kwa ajili ya vitu vingine. Inasemaje Esther 5 mstari wa kwanza?
Esther 5:1 inasema, ikawa siku ya tatu, Esther alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme.
Bwana Yesu asifiwe. Sikuielezea vizuri hiyo asubuhi na pia hata kwako sitasema vizuri, ila pata picha hii. Esther, hiyo position aliyosimama, ilikuwa na umuhimu sana wa kushughulika na hali waliokuwa nayo kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alijivika mavazi yake ya kifalme, na yeye hakuwa mfalme, lakini alivaa mavazi ya kifalme ya eneo hilo alilosimama. Hebu soma tena. Soma tena.
Inasema, ikawa siku ya tatu, Esther alijivika mavazi yake ya kifalme,
Mavazi yake ya kifalme. Kwa hiyo alikuwa na mavazi ya kifalme, lakini sio ufalme wa ile nchi. Kuna eneo alikuwa na ufalme nalo.
akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme.
Huo ua ni himaya yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda kwenye picha ya ile hema ya Musa, kulikuwa kuna ua, kulikuwa kuna patakatifu, alafu kuna patakatifu patakatifu. Ile huwa ni picha ya mtu pia. Ule ua huwa ni mwili. Kwa hiyo huyo mama alikuwa anamwambia mfalme, mwaga mboga ni mwage ugali, kwa sababu Biblia inasema mwili wako ni wife. Kwa hiyo alivaa mamlaka ya mwili wa mzee. Anamwambia mzee, sawa, umeweka zuio la mimi kutokuingia, sio mbaya, siingii, naomba kuingia, lakini ujue usiponiruhusu nitasimama na mimi kwenye hili eneo kwa na mamlaka yangu. Ni gumu kidogo kuelewa, lakini ni uwezo wa kuharibu alionao wife. Na usije ukadhani kwa sababu nimesema basi unajua, hamna, kuna vyuma ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mfalme huwa neno lake alitangua kizembezembe, asingeweza akalegea kirahisi namna hiyo kwamba hata nusu ya ufalme nitakupa kisa tu umevaa vinguo vya kifalme. Alibanwa pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo ua ni kutafuta ujue ni nini, ni kisimamio ambacho akisimama wife, no way, inabidi negotiate. Haleluya. Haleluya. Mbona mnakasirika? Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Kuna namna fulani ukiwa mnaishi Kwenye ndoa kuna mamlaka ya wife, kuna mamlaka ya mume. Bwana Yesu asifiwe. Wanaposema ndoa iheshimiwe, wanajaribu kuambia heshimu ile structure, kwa sababu kila position ina power. Haleluya. Na sio tu kwa sababu kila position ina power basi unaweza ukamuonea mwenzio kinyume na taratibu, hamna. Na ndio maana wanawake na wenyewe wanatakiwa wawe watii. Ukiwa utii unaweza ukaoperate kwa utaratibu ule. Lakini kama tu umeamua hutaki kutii, hutaki nini, unasema na mimi nasimama kwenye ua, huwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kimsingi ni cha kujua nafasi ya mke kwenye ndoa ina mamlaka yake na nafasi ya mume kwenye ndoa ina mamlaka yake. Yale mamlaka kwenye nafasi ya mke, mume anaanguka mbele yake, na yale mamlaka ya mume kwenye ndoa, mke pia anaanguka. Saa zingine hizo nafasi zinaweza zikakusaidia uweze kumsaidia mwenzio arudi kwenye mstari, lakini kama huzijui inakuwa ngumu.